Hallelujah, hallelujah, praise God wherever you are. Watu wa Mungu, hata kama siku ya jana tumesherehekea Christmas, kumbuka kuna wale ambao walikuwa wanalia. Mwingine ako pale hospitalini anashindwa ataanzia wapi. Mwingine ako na watoto lakini anashindwa atawapea nini since ni Christmas. Bwana asifiwe. Lakini wakati kama huu ninakuja kwako na neno la tumaini. I want to give you hope. Ya kwamba usijali na yale mambo ambayo yamepita. Usijali ya kwamba wewe sasa hivi hauna kitu cha kuweka kwa meza. Wengine mko hapo mnashindwa, tunajipanga kuingia January. And you know January iko na mambo mengi. Watoto wanataka warudi shule. Maybe you have a, uko pale na mtoto inafaa join form 1. Na unashindwa utafanya nini? Unashindwa utatoa wapi pesa ya kununua vitabu, kutafuta school fees ama nini? But I want to tell you God's people ya kwamba tusikate tamaa. Ya kwamba usikate tamaa. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Usijali na yale mambo ambayo yamepita. Usijali na zile changamoto ambazo unapitia. Lakini wewe muamini Mungu. God is going to give you a new beginning. Maisha yako haitabaki jinsi yalivyo. Maisha yako Mungu anaenda kuyainua. Ya kwamba siku ambazo zinakuja, wachana na zile ambazo zimepita za kung'ang'ana, za mateso. Lakini ile kitu ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha yako itakuacha mwenyewe ukiwa na tabasamu, ukiwa na furaha, ukiwa mtu ambaye ya kwamba uko na ushuhuda. Kwa hivyo tafadhali.